Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Queen DARLEEN. Queen DARLEEN bwana, inavyoonekana ni kwamba Mange Kimambi ameweza kutoa hapa bwana siri nzito kweli kweli kwamba Queen DARLEEN bwana sasa hivi ana date na mume mwingine, yupo naye in love kwa sababu yule mwanaume wake Isihaka inavyoonekana kakamatika nchini Kenya na mwanamke mwingine. Na huyu mwanamke bwana Mange Kimambi anadai ni mama mzima, mtu mzima ambaye anamweka mjini Isihaka, anamtunza, anamlea. Kwa hiyo wapo wanaishi kama mke na mume, lakini Isihaka yupo chini ya sheria. Na wanadai kwamba Isihaka bwana toka amekamatwa na huyo mwanamke wa huko Kenya, familia yake ya huko Tanzania anakuwa haijali kabisa. Tunafahamu Isihaka ana wanawake wawili, Sabra pamoja na Queen DARLEEN. Kwa hiyo Mange Kimambi anadai kwamba familia zake za huko Tanzania, Queen DARLEEN pamoja na Sabra, yule mume wao ambaye ni Isihaka anakuwa hazijali kabisa kwa sababu ya yule mama wa Kenya. Unaona, si mtu wa kutuma sana pesa kama ambavyo alikuwa anafanya, lakini vile vile si mtu hata wa kujulia hali familia zake kama ambavyo alikuwa anafanya mwanzo. Ndio maana Queen DARLEEN juzi kati hapa bwana aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwamba bwana, nimemiss nipate mwanaume wa kuniuliza umekula nini, umevaa nini leo, unaenda wapi, umelala, unafanya nini, unajua zile. Kwa hiyo Queen DARLEEN watu wakasema hii umemisi mwanaume akukwambia hivyo, kwani mwanaume wako ameenda wapi? Sasa Queen DARLEEN bwana ana date anajiita Shu Saluni. Na Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Queen DARLEEN kaona jiachie tu na Shu Saluni wake. Naona Queen DARLEEN ame give up kabisa na ndoa yake na Isihaka. Sasa anajipostisha tu mahaba na Shu Saluni wake. Na sasa hivi Shu Saluni ndo kawa kama mume wa Queen DARLEEN kwenye matunzo, maana Isihaka yuko busy na bibi mdogo au mke wa tatu, maana huyo ndo mwenye hela. Yani kila Shu Saluni, yani kila kitu Shu Saluni ndo anamfanyia Queen DARLEEN. Yani Shu ni danga proper, hela ya kula, kulea mtoto, renti, kila kitu anafanya Shu. Yani hapo ni haya bwana, jamani ni hatari kweli kweli. Ameandika hapa kidogo mambo ya kufanya mapenzi kwa jinsia moja kwa wanawake kwa wanawake. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema sasa hivi Queen DARLEEN ndo yuko na huyu mdada ambaye anajiita Shu Saluni. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba du, hili ni janga la dunia na ni balaa zito kweli kweli. Unajua tena Mange Kimambi bwana akitoaga taarifa basi lazima watu waifuatilie. Kwa hiyo yule mwanaume wa Queen DARLEEN Isihaka juzi kati hapo bwana aliweza kuja kwenye, ilikuwa ni siku ya Ramadhani, na Queen DARLEEN akaonekana amemnunulia nguo pale, zawadi tofauti tofauti. Juma Lokole pia akawa amesema kwamba bwana wamerudiana, na ni kweli Isihaka Mtoro alikuwa Kenya, alikuwa na mwanamke mwingine kule, lakini kwa sasa hivi wamerudiana pia na Queen DARLEEN, kwa sababu Queen DARLEEN alikuwa anaomba sana talaka. Kwamba bwana naomba talaka yangu, naomba talaka yangu, naomba talaka yangu, naomba talaka yangu, lakini Isihaka alikuwa ni mgumu sana kumpatia talaka Queen DARLEEN. Na Queen DARLEEN alipofika wasema aka give up pia kuomba talaka, so akaamua tu awe naye. Kwa hiyo Isihaka alipokuja Tanzania alipokelewa vizuri kwelikweli na mwanaume wake, na mwanamke wake ambaye ni Queen DARLEEN, akawa amenunuliwa pale nguo, zawadi nini, lakini bado mwamba hakuelewa somo. Baadaye akarudi tena Kenya kwenda kuendelea kuishi na mwanamke wake. Huyu akaja akasema kwamba ila kweli kabisa huwa wanawake hao waga wanahonga sana, naamini kabisa huwa wanajifanya wana majukumu ya kama mwanaume. Anasema kwamba ila watu jamani, kuwa na hofu ya Mungu huwezi kabisa, unafanya uchafu huu kamwe huwezi kuoa na pepo. Kwa sasa kwamba oh, anasemaje huyo? Huyo anasemaje huyo? Anasema kwamba du, watu bwana, Mungu tu awasaidie. Lakini jamani, ni skendo tu ambayo Mange Kimambi ameamua kuja nayo, so haifahamiki kama ni kweli au si kweli. Inawezekana tu ni ma best friend, ni marafiki wa karibu kama ambavyo tulimwona Lulu Diva ambavyo alifanya interview akiwa analia kweli kweli baada ya Mange Kimambi kumpakazia kwamba bwana yeye na Wema Sepetu wanashiriki katika mapenzi ya jinsia moja, na Lulu Diva aliweza kumaindi sana hicho kitu, akalia kweli kweli, akafanyaje, akasema jamani, we mtu unaweza kuongea kwa sababu wewe halikuaffect kwa chochote, wewe halikuaffect kwa lolote, wewe unaweza kuongea tu, lakini baadaye kwa mtu ambaye unamuongelea lile swala likaja lika affect familia yake. Lulu Diva anasema kesho na kesho kutwa tutakuwa na watoto, watoto wetu wakikua wakakuta hizi story itakuwaje? Watoto wetu wakikua wakakuta mambo kama haya itakuwaje? Kwa alilia sana bwana. Alilia sana lakini ndo hivyo. Mange Kimambi yeye ajali wala nini. Yeye bwana akiamua kulipua na kulipua tu bila kujali vipi wala vipi. Kwa hiyo Wema Sepetu naye anasema Mange Kimambi sometime bwana anakera kwa sababu anakuwa anazusha vitu ambavyo unakuta sio vya kweli, lakini yeye anasema hiki ni kweli. Unaona bwana, so kama hiki cha Queen Darleen pamoja na huyu Shu Saluni, Queen Darleen, Mange Kimambi anasema hawa pia wanashiriki. Sasa sijui ushahidi aliutoa wapi jamani, lakini waambia wapo watu wapo mtaani, watu wanaishi na watu, unajua zile hawa ni watu na wanaishi na watu. Kwa hiyo unaweza kawa mtu wako wa karibu akatoa siri yako nzito kabisa ili apate pesa, kwa sababu tena kama kwa Mange Kimambi huko unaleta umbea unalipwa pesa. Kwa hiyo maanake watu wanapiga kazi kweli kweli. Kileta tu na ushahidi bwana, hizi hapo ushahidi, na hawa watu ni hivi na hivi na hivi na hivi na aha, kumbe kwa kitu kinapanda hewani. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.